Nataka mimba za utotoni zisiwepo Shinyanga, zisiwepo. Viongozi wangu wa dini, najua mpo na najua nyinyi mtaweza sana kuongea kule kwenye waumini, lakini pia na imani za kishirikina zilizopo hatuna budi tuzimalize. Hii karne lazima imalizike. Hivi sasa nikienda sijui nikamuua nani na nani, naenda kupata nini? Machimbo makubwa, sijui kitu gani, sijui kinatema. Bill Gates yuko wapi hapa? Nionyesheni Bill Gates aliyetokea baada ya kufanya ushirikina. Yuko wapi? Kuna Bill Gates hapa? Yuko wapi Bakhresa hapa? Alifanya ushirikina alafu leo hapa ni tajiri. Yuko wapi? Hayupo, iko huku hiyo kitu. Viongozi wangu wa dini, naombeni sana mtusaidie kwenye hilo. Tuwatumie pia na viongozi wetu wa kimila wakaongee pia huko. Lakini leo tuko kwenye karne hii ya leo hapa katika teknolojia tulionayo, bado hayo tunaamini itakuwa ni tatizo. Hii mkoa hautaendelea, wilaya zetu hazitaendelea. Kwa hayo mambo makubwa mawili yanayokwenda hapa, mimba za utotoni, imani za kishirikina, twendeni tuhakikishe tunazimaliza. Shinyanga leo hiyo nyingine. Shinyanga hii ndio makao makuu, basi ikae iendelee. Najua kuna changamoto nyingi tunazo ambazo tutaziandika katika RCC zetu tukiwa tunafanya vikao. Tunataka tuhakikishe kwamba mkoa tunarudisha kiwanja cha ndege ambao tunajua kwenye ilani kipo. Kiwanja cha ndege kishakuwa hapa, ndege zikawa zinatua, tunaanza sasa kuinyanyua Shinyanga. Lakini lazima na sisi tuonyeshe kwamba tuko serious kwamba tunataka kuiendeleza Shinyanga. Sana. Uko wapi? Uko peke yako? Wengine wako okay. Sawa. Hilo pia mtaanza nalo la mimba za utotoni. Sasa utamaduni upo wapi? Hamna afisa utamaduni? Rasmi tutaongea haya. Haya nitaanza kuongea na nyinyi sababu nitakutana na wakuu wa idara wenyewe pamoja na RIS ili tuweze kuona tunawekaje mikakati hii ya kwenda na kuhakikisha tunamaliza matatizo haya. Lakini kwenye afya kuna matatizo ambayo bado key indicators zetu zinaonyesha kwamba bado kuna mambo haya ya wazee, kuna mambo ya maternal death, DMO, RMO, wapi? Maternal death wote tulikuwa wapi pamoja? Okay, sio sura sijasahau. Ah, ndio. Kwa sasa zile kazi nzuri uliokuwa unafanya kule kuhakikisha kwamba tunapunguza maternal death katika hospitali zetu na vituo vyetu vya afya, hapa pia lije. Haiwezekani mtu analeta binadamu mwingine duniani anapoteza maisha. Lazima tuangalie tatizo nini. Hatuna vifaa vya kutosha, hatuna madaktari, competences za madaktari zina matatizo, za manesi. Hayo yote ni tutaangalia kwenye upande wa afya. Lakini kwa sababu Mheshimiwa pia Rais ametuletea sasa vitanda, tunakuwa tuna mashine za kwenda kwenye, tuna ICU, tuna x-rays, tuna uhakika mkubwa kwamba afya itabadilika katika mkoa wetu wa Shinyanga.